First time.
One is your boy, the chairman OgaDtop Oga Obinna. Welcome to Obinna TV, and this is First Time. The gentleman I'm introducing today or interviewing today is a superstar. He's come all the way from Mombasa, but he's making waves all over the country. The one and only, The Voice, aka Masauti Ipepe Ipepe. Mambo, my brother?
Mimi nashukuru sana bro kabisa.
Uko fiti? Eh, umetulia.
Eh bana, saumu kali. So unajua sisi Waislamu sasa hivi tuko kwenye situation nyingine hapo ya tunafunga, tunakuwa na Mungu wetu karibu.
Eh. Eh.
Yep.
Aya, sawa. So karibu sana Obinna TV.
Shukran sana my brother.
Are you based in Nairobi ama Mombasa?
Mi niko based saizi Nairobi since 2017.
Oh, how kama tukutani?
Sijui kwa nini yani.
Hautembei town town kama mimi?
Yaani mi si mtu wa maraundi sana, labda masehemu yangu fulani tu ndo napatana patana na watu kadhaa, lakini hizo si sehemu, sidhani kama ni sehemu zako.
Oh.
Yeah.
Aya. So we're going to be talking about first time. Ulishikwa na Kanjo Nairobi.
Yes, Nairobi.
Ulilala ndani?
Sikulala ndani, nilipigwa kibare mwanzo cha shingo, nikajipata niko kwa ile gari yao fulani ile kama ehe.
Ile mzee ile. Eh.
So tukaingizwa hapo watu kama 30 hivi kwa hiyo gari moja.
Pause. Tuanze mwanzo. Ilikuwaje mpaka ukafika Tao? Which year was this?
Okay.
Nini ilifanyika?
Ilikuwa 2016.
Okay.
Natoka ofisini kwa J Blessing. Hapo ilikuwa nafanya, niko nimesainiwa na J Blessing.
Okay.
So ilikuwa naishi Kahawa West. Kutoka Kahawa West lazima ilikuwa napenda kupitia town, ilikuwa nikiangalia angalia maybe kama kaboshori, nikipata hivi kitu chochote kile tu nanunua mwenyewe. So nikasema acha nipite pite round hapa kidogo. Kaona mtu wa mayai pale, kanunua mayai fresh, yani hakuna kitu ambacho nilifanya. Mimi nilishangaa tu nimepigwa kofi ya shingo, alafu nikashikwa
Ukibai mayai?
mayai ile ya kutia na kachumbari ile ya.
Boiro, eh.
Yeah, so kushtuka hivi na nipigwa kibara, ni mwenyewe nilichanganyikiwa, alafu naona watu wanakimbia tu kila mahali.
Msi wa mayai?
Msi wa mayai ilikuwa iko hapo tu bado endelea na shughuli zake.
Ya kupigwa bare?
Hakufanya chochote, aliachwa hivyo tu. Mimi ndo nikashikwa na mzee mwingine alikuwa hapo kando. So tukaingizwa kwa hiyo gari. Si ndio hata ndio ulikuwa watu wa kwanza kuingia kwa hiyo sijui ndo Land Cruiser ya Makanjo hiyo.
Eh. Ah, hiyo si Land Cruiser but ni sawa.
Yeah.
Ehe.
Tukaingia hapo wakatupigisha malapu kidogo, akishikashika watu wengine. Alafu walitupeleka place hiyo ya iko giza sana ya tisha, alafu waliregesha gari reverse. Ona hii ni ukuta hivi. Gari karudi reverse mpaka hapo huyo mlango sasa si uko huku, lazima mtoke hapa ni ukuta. So mmoja amesimama huku mwingine huku. Nasema kila mtu atoke na 500 yake hapo haraka. Na mimi nilikuwa sina hata shilingi kwa, yani kwa sina pesa, yani pesa ninao ni fair nini na nini, lakini sina pesa zaidi ya shilingi 500.
Shanunua mayai.
So nikasema do nitafanyaje? Ikabidi nipige pige simu pale, kuna beste zangu waka come through faster. Walijua tu hao makanjo wakishika tu wao wanawapeleka wapi, so walikuja direct hiyo place hapo. Ndio wakaniambia tuko hapa kwa roundabout, njoo chukua. Wakanipatia 500 nikawapatia, kachimba.
Mayai ulikula?
Mayai nilikula kwanza, ya pili ndio hata hiyo ya pili haikuingia mdomoni. Nilikuwa narusha hivi ndio kashtukizia kofi hapo. Ilikuwa noma yani.
Hiyo ilikuwa mara ya kwanza kunyoroshwa.
Yaani ilikuwa mara pili hiyo, si mara kwanza. Mara kwanza nilikuwa nacheza game fulani hapo, niliona watu wamezingira ile makadi hivi sijui.
Oh, hii si pesa, hii si pesa, hii ni pesa, hii si.
Ehe, hiyo.
Nairobi pia?
Nairobi tu hii soko iko hapa mbele hapa inaitwaje Muthurwa.
Muthurwa, eh.
Natoka na mguu, nilikuwa naishi Bahati huko. Natembea naja kupanda gari ndo niende ofisini hapo.
Ehe.
Nikaona hao jamaa, naona nimesimama hivi nikacheki huo mchezo.
Uko na watu hawashiki.
Nikaona, alafu nikaona mama mwingine hapa mbeba mtoto akaeka pesa yeye akashinda. Kumbe yule mama ni watu ako na wale watu wote.
Ako nao.
Yaani wao watu wote wamezingira hapo hiyo place. Ni watu wa moja na yule jamaa. Mimi nikasema acha niweke hii 1000 yangu na hapa nita concentrate mpaka nijue ni gani. Akageuza dege dege dege, nikashika hivi. Nikafungua hivi kani nimeshinda. Akaniambia sasa usichukue, wacha tuwekelee hivi, nitakuwekelea sijui 2000 sijui nini.
Double.
Double. Sasa nikashikwa na tamaa. Nikasema poa, cheza. Ile kucheza hivi kuna mtu alinigonga hivi, nikaangalia Nyuma kama ashafanya hizo vitu, alafu mtu akanigonga, nikaangalia nyuma hivi. Kurudi hivyo anaambia, "Ah, wewe kuisha hiyo wewe," alafu hata niangalie sura, yuangalie huku kando tu ile, "Ah, wewe," yani hataki tena kusikia story zangu. Na ndio iliisha hivyo. Akaniambia mwanzo mpaka akakuwa mkali, ananiambia, "Toka, toka, toka, unazuia watu wengine hapo, toka, toka."
Ai, ai, ai.
Yeah. So hizo ndio ngori ambazo nilipatana nazo Nairobi.
Wanaweza takata kupiga.
Siwezi zisahau kwa sababu yani vitu ambavyo nili experience for the first time yani.
Lesson learned.
Kwamba usipagae pagae na vitu ambavyo waviona tu njiani. Kama wafuata shughuli zako, waenda ofisini, nenda ofisini. Usione vitu ukaanza kushtuka huko, kuanza kusema, "Ah, labda ni bahati yangu." So hiyo ndio mimi naweza sema nilijifunza hivyo.
There you have it. Lesson learned. By the way, pata potea mimi nishagongwa 500 bob, but story for another day.
Yeah. Yep.
Listen, comment, like, subscribe if you've had such a situation, either an entertaining, confusing one, a traumatizing one. Email me, tvobinna@gmail.com. We sit down here, we talk about it so that other people can learn a lesson. Comment, like, subscribe. We'll see you on the next one.
First time.